Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Usikum ibadallahi wa iyaya bitaqwallahi azza wa jalla kama amarana bitaqwahu fil Qur'anil Karim. Na kuhusieni ndugu zangu Waislamu, pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, dhambi ya zinaa imeenea sana, na yule anayeifanya anakaribia kuona kwamba ni jambo ambalo haliepukiki, kwa hiyo anafanya, anasema Mungu mwenyewe anajua. Ndugu zangu Waislamu, tuache zinaa. Katika misingi ambayo Uislamu ulizingatia iwepo katika maisha ya wanadamu, na kwa ajili ya misingi hiyo Mwenyezi Mungu akaziweka sheria alizoziweka. Kuna msingi mmoja ni katika dharurat, inaitwa hifdhun nasab, kuchunga na kulinda damu, kulinda nasabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoharamisha zinaa na akahalalisha ndoa na akatutaka tuzaane kwa kupitia ndoa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka kila mtu awe na nasabu iliyokuwa tahara, na alitaka hizi nasabu zihifadhiwe zisichanganywe. Kwa kupitia zinaa, uwezekano wa kuulinda msingi huu hauwezi kuwepo, na hivyo kufanya dhambi hii ya zinaa ni kuvunja msingi katika misingi mikubwa ambayo sheria ilizingatia misingi hiyo kuweka maagizo yake, maamrisho pamoja na makatazo. Zinafanyika zinaa nyingi, na tumesema Ahlu Sunnati wal Jamaa wao hawaitakidi mtu kuwa ni kafiri kwa kufanya dhambi katika madhambi makubwa mpaka aitakidi kwamba ile dhambi ni halali wala sio haramu. Kila mmoja anatakiwa ajiulize wakati anafanya zinaa, pamoja na makemeo makubwa aliyoweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dhambi hiyo, anaifanya akiwa ana itikadi gani katika moyo? Nitatoa mfano wa zinaa, mimi ninaita azina al-khafiya, zinaa iliyojificha. Ndugu zangu Waislamu, katika maisha yetu kuna zinaa zilizojificha. Miongoni mwa zinaa zilizojificha, ndugu zangu Waislamu, ni mtu anaishi na mkewe aliyemuoa katika ndoa ya halali, baada ya muda akampa talaka, ikapatikana sulhu, akamrejea mkewe, maisha yakaendelea. Sheitani akaja akaivuruga tena ndoa, ikatolewa talaka nyingine, amani ikapatikana, sulhu, maisha yakaendelea, na baadaye ikatolewa talaka ya tatu. Na inawezekana ukichukua maelezo ya hao wahusika, talaka zinaweza kuwa zimeshapita hata hiyo idadi ya tatu. Na wakati huo wanaishi maisha baridi. Sasa wanaangalia, yule bwana anasema, anaenda kwa shekhe huyu anamuuliza, anaenda kwa shekhe mwingine anamuuliza. Akiona mashekhe wenyewe wanampa majibu ambayo sio anayoyataka, anasema bwana, mambo mengine inabidi kutumia akili, kwa sababu huyo nimekwisha zaa naye, kwa nikimwacha watoto watasumbuka. Kwa lugha za mjini wanasema jamaa wanaamua kuvunja msikiti, wanajenga kanisa. Maisha yanaendelea. Jiulize wewe Muislamu mwenzangu, sikupi mamlaka ya kwenda kuhukumu, sisi sio mahakimu, lakini unadhani huyo mtu wakati anaishi na mkewe, baada ya talaka kuwa zimekwisha malizika, anapokuwa yupo naye kitandani, anaweza kuwa anadhani kwamba yupo katika zinaa? Na jamii inayowaona ni wale wale mama Idi na baba Idi. Saa ngapi inaweza ikahisi kwamba pale kinachofanyika ni zinaa? Kuna uwezekano mkubwa hawa wakawa wanazini hali ya kuwa wanaona ni halali, kwa kuwa ndio wale wale waliokuwa juzi kabla ya talaka, leo baada ya talaka, na alama ya talaka haionekani. Nyumba yao ndio ile ile, kitanda chao ndio kile kile, na maisha yao ndio yale yale. Mfano mwingine ni watu ambao wanatoa talaka lakini hawajui kuhesabu eda. Ima anamrejea mke wakati eda imekwisha malizika, kwa sababu yeye kakariri kaambiwa eda ni miezi mitatu, bila ya kujua kwamba eda zina utofauti.
Huyu naye anaweza akamrejea mke baada ya kuwa eda imekwisha malizika, kwa kuwa alikariri kwamba ni miezi mitatu, na hivyo akaingia katika madhambi kwa kuwa alikariri nimemwacha tarehe 2 mwezi wa 5 mpaka tarehe 2 mwezi wa 6 mpaka tarehe 2 mwezi wa 7, tarehe 2 mwezi wa 8. Yeye tarehe 28 mwezi wa 7 anamrejea, kumbe eda imeisha toka mwezi wa 6. Hawa nao ni wazinifu, zinaa iliyojificha. Namna ya hawa kusalimika, lazima waheshimu ilmu na lazima waheshimu ulama. Siku moja alikuja binti ana umri mkubwa, akaniambia, shekhe, mimi ni ndoa yangu ina usumbufu, mume wangu mkali sana, akikasirika tu anatoa talaka. Nikajua hapa kuna jambo. Nikamuuliza, amekwisha kupa talaka ngapi? Akasema nadhani zimekwisha fika tatu. Zimefika tatu ndiyo. Kwa hiyo nataka nikuombee dua ili ndoa yako itulie. Nikimtazama namuona ana umri wa miaka kama 38 40. Ana miaka 38 40, hajui kama ndoa talaka zikishafika tatu haipo tena. Anaenda kwa shekhe amwombee dua ndoa yake itulie. Nikamwambia ndoa hakuna tena. Kwa shehe unanisaidiaje? Na cha kukusaidia, rudi kwenu ukasubiri mume mwingine. Na kabeba mchele na kifuu cha nazi, anaenda kupika ubwabwa, mume atakuja jioni kula. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kila nilivyomuelekeza na nikamwambia kama haya unasema ni sahihi, ukienda kumwambia mumeo kwamba nimekueleza hivi atanitukana. Atasema unaenda kuuliza mashehe wajinga wajinga, lakini hili nililokuambia ndilo lilivyo. Akasema alafu yule mwanaume mkorofi sana, juzi kaniudhi kweli kweli, nikakasirika, nikamwambia nipe talaka yangu. Akaniuliza unataka ngapi? Nikamwambia tatu, akanipa tatu. Kumbe najadiliana naye ana talaka 6. Anatafuta dua kwa shekhe ili ndoa yake iweze kutulia. Ndugu zangu Waislamu, zinaa ni mbaya, na wazinifu wa namna hii ni wazinifu ambao wanakaribia kuona uhalali wa zinaa yao. Kuna hatari ya wao kupoteza hata Uislamu wao. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafikishe kuiona ubaya wa zinaa na tuweze kuiepuka. Miongoni mwa watu ambao watapata adhabu kubwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala atajificha wasimuone ni watu katika watu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwakuta katika safari yake Isra na Miraj. Aliwakuta wanawake motoni wamening'inizwa kwa matiti yao kwa minyororo ya moto, na wengine wamening'inizwa kichwa chini miguu juu, wamefungwa kwa minyororo, minyororo imefungwa miguuni mwao. Akamuuliza Jibrilu, man haula, hawa ni watu gani ya Jibrilu? Jibrilu akamwambia, haulai azawani min ummatik, hawa ni wazinifu ambao walikuwa wanatoka katika ndoa zao wakienda kuzini, lakini wakawaingizia waume zao warithi ambao sio katika damu zao. Mtu wa namna hii adhabu yake ndani ya moto watakuwa wakiadhibiwa na watakuwa wakitoka harufu mbaya itakayokuwa ni kero mpaka katika waliokuwa katika moto. Yaani wale waliokuwa ndani ya moto pamoja na ukali wa adhabu ya moto watakuwa wanashughulishwa na harufu mbaya inayotokana na wazinifu. Ndugu zangu Waislamu, mzinifu hana haya, lakini katika dhambi ambazo mzinifu anazifanya, kwa kumalizia, mzinifu anavunja heshima ya maharimu zake. Manzana zunia bihi, atakaenda kuzini na kwake kutaziniwa. Mtu mmoja katika Bani Israeli alikuwa ni mfanya biashara, ni mcha Mungu na ana mkewe mcha Mungu. Ameenda katika biashara yake, siku moja akampata mteja akaja kununua bidhaa. Alikuwa ni mwanamke mzuri, imraatun ghaniya kwa lugha ya Kiarabu. Ghaniya akitajwa katika sifa za uzuri wa mwanamke ni ghaniya, sio tajiri. Ghaniya kwa maana ni mzuri kiasi hahitaji vipodozi ili adhihirishe uzuri wake. Huyu mwanamke alivyofika akanunua bidhaa, wakati analipa ile pesa, yule bwana kwa lugha za vijana anasema uzalendo ukamshinda, akamshika mikono yake miwili yule mwanamke, akamtazama, alafu akakumbuka kwamba sheitani ananiharibia dini yangu, akamwachia, akaondoka, akaenda nyumbani haraka, akamkuta mkewe analia. Anamuuliza, mke wangu, kinini kinachokuliza? Akamwambia, ajabu kilichotokea, siamini na sijui ni kwa nini, kumetokea nini? Akasema, jaa saka, Amekuja yule bwana anayetuuzia maji, lakini baada ya kuwa ametia maji katika chombo chetu, tunajua mazingira, muuza maji na kokoteni lake na madumu ya maji. Amekuja amefika pale, kuna pipa pale, kajaza maji. Miaka yote ndio anawahudumia huduma hiyo, lakini alipokuja leo amekuja kwa namna nyingine. Baada ya kumimina maji ndani ya pipa, amekuja ndani akaingia, dakhala alaiha biduni idhni, amekuja akaingia ndani huku bila hata ya idhini. Alafu alipofika tu akanishika mikono akanitazama, alafu akaniachia akaondoka. Yule bwana akawa anatabasamu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyemnusuru, akamkumbusha pale kwamba hii ni dhambi. Akasema hadha bidhaka la uzitu la zada saka, hii imetokana na ile, na kama kule ningezidisha na jamaa hapa naye angezidisha. Fa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wazinifu wangapi wamesababisha mabinti zao kuharibika? Wazinifu wangapi wamesababisha wake zao kuharibika? Wazinifu wangapi wamesababisha mama zao kuharibika? Wazinifu wangapi wanaowadhalilisha watoto wao? Mtoto anajua, watoto leo wanajua kila kitu, simu wanazijua namna mtu anavyoongea na mtu anayeitwa mpenzi wake, watoto wanajua kwa sababu wanaoneshwa filamu mbalimbali na michezo ya kuigiza. Anajua kabisa kwamba mama yangu huyu siye, lakini hana jinsi ya kumkataza mama yake. Huyu mama anatakiwa ajiulize, anamuumiza kiasi gani mtoto wake. Mtoto mmoja wazazi wake wameachana. Baada ya wazazi wake kuachana, akaja kuambiwa na baba yake, yeye alikuwa shule, kwamba mama yako kaolewa. Alitaka kuondoka shule akamtoe mama yake huko alikuolewa. Hiyo ni ndoa, lakini mtoto kaumia, kwa nini akawa mke wa mtu mwingine sio baba? Vipi mtu ambaye anaenda kuzini, watoto wake wanajua kwamba mama huyu ana mambo yake. Kuna jamaa wanakuja tunaambiwaga tuwaite mjomba. Baba mkewe akitoka tu, watoto wakienda shule, akirudi wanakuta baba akajifungia ndani, wanasubiri nje, njaa inawauma, akifungua kuna mama anatoka, ndio wape hela ya sambusa. Maisha hayo ndio tunayoishi. Ndugu zangu Waislamu, zinaa inadhalilisha watu, zinaa inaumiza watu, zinaa inaharibu jamii, zinaa inaharibu familia, zinaa inaeneza mvurugiko katika nasabu za watu. Tumuogope Allah tabaraka wa taala na tuepuke zinaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala atusamehe madhambi yetu na atukubali katika dini yake na atupe nguvu ya kusimama vyema katika dini yake. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha nabil amin. Allahumma ala Abi Bakr wa Bakr Siddiq, أمير من سيدنا عمر بن الخطاب، أمير من سيدنا عثمان بن عفان، أمير من سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى بقية أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا إنك قريب مجيب دعوات يا قاضي الحاجات يا كافي المهمات برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقيموا الصلاة.